Wetu ni nani, kutoka wapi?
Naam, bismillahirrahmanirrahim. Kwa hakika mimi nashukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambaye amejalia tumeamka tukiwa na afya na siha mzuri. Mimi ni Ustadh Isa Hussein Ambwere Hamis. Vile vile pia mimi ni county imam katika Bungoma hapa hivi Bungoma County. Vile vile pia tuko na chama chetu cha CIPK, Councils of Imams and Preachers Kenya. Kwa hivyo mimi pia ni organizing katika chama hicho. Kwa hivyo na mimi ni imam vile vile pia. Nashukuru Mungu ametujalia asubuhi tuamka vyema.
Naam.
Amin.
Karibu sana Imam.
Amin.
Ni vizuri umefika hapa studioni tuweze kuangazia maswala kidogo tu kuhusu uongozi wetu wa taifa, na tukizungumza kuhusu uongozi wa taifa unawahusisha moja kwa moja viongozi wa kidini wamo ndani yake. Uongozi hauwezi kuwepo bila ushauri wa kidini. Uongozi uko pale, viongozi wapo wale wa kisiasa pia ambao ni viongozi wa kidini.
Ndio.
Kwa hivyo ni swala la msingi kuona kwamba pia tunashirikiana na viongozi wa kidini tuweze kupata usemi wenu uko vipi. Katika masuala yetu ya kitaifa tuna nafasi ambayo amekuwepo Mheshimiwa Raila Amolo Odinga. Tumeona akiendelea katika kampeni yake ya kiti cha kuwa mwenyekiti wa Tume ya Umoja wa Afrika. Uchaguzi ukafanyika, lakini hakuweza kupata ile nafasi, akarejea na anarejea humu nchini kuweza kuendelea masuala kama ya kawaida katika uongozi. Pengine wewe kama imamu, ni ushauri upi ambao unaweza kutoa kwa viongozi wetu ambao wapo kwenye mamlaka katika masuala ya uongozi, kwa sababu tunashuhudia sasa hivi cheche za maneno, kule kutokuwa na heshima katika hafla zetu za matanga, hasa viongozi wanarushiana maneno ambayo pengine katika masuala ya kidini tuone kama ni sawa.
Kwa hakika kwanza kabisa nashukuru kwa sababu mpaka nchi yenu kwa mfano kama Kenya kutambulikana katika kimataifa, hiyo ni jukumu kubwa sana, na tunashukuru kwa juhudi hiyo ya serikali yetu ambayo imefanya mpaka Kenya ikatambulikana kwa nchi zingine za Kiafrika. Vile vile pia tunashukuru kwa sababu Raila ni kiongozi ambaye kwamba ana busara, na kwa ajili ya busara yake imemfikisha mpaka mahali penye yuko pale. Na vile vile pia tunamshukuru Rais William Samoei Ruto kwa kumtambua Mheshimiwa Raila, kusema kwamba mzee anaweza na ni mzee mwenye maoni, na Mheshimiwa Rais wetu akabambana kumsapoti mpaka mahali penye amefikia pale. Kwa sisi ni ufahari, kwa sisi ni ufahari mahali penye Raila amefika pale. Tunaweza kusema kwamba kama si viongozi wa kidini tunaona kwamba ni Raila alipita, lakini nchi ilirudi nyuma kidogo. Raila ni kama alipita yeye mwenyewe binafsi alipita, lakini kwa sababu ya mnungunungo na mgogoro kidogo kidogo uliomo nchi ya Kenya ndio umesababisha yale maneno kule, watu kuona kumbe Kenya bado kuna vijineno. Lakini kibinafsi Raila mwenyewe alipita. Na vile vile pia tuna furaha kwa sababu jina hilo limenyanyua nchi yetu, kwa sababu unajua katika nchi zote za Kiafrika hizo muje mpaka mfike namba 2 si mchezo bwana. Nchi zote za Afrika kuna watu wengi, watu wengine wengi wanaogopa. Kitu amshukuru Raila, ushujaa wake umesababisha mpaka tufikishe katika Kenya kuwa namba 2. Kama sisi tunaona ni jambo kubwa kabisa hilo. Vile vile pia katika nchi yetu ya Kenya, kitu kikubwa ambacho kama tunaona sisi ni watu kutoheshimiana. Kutoheshimiana inasababisha sisi tuangaliwe na malimwengu, na walimwengu wote wanatuangalia kwamba Kenya wamesoma, ni wasomi, ni watu wa democracy, lakini sasa heshima hawaheshimiani. Kwa hivyo kitu kikubwa ambacho kimekosekana kwa sisi wana Kenya ni kuheshimiana, kuheshimu wale viongozi wote ambao kwamba wako mbele. Na vile vile pia wale viongozi ambao kwamba wako mbele wamejifanya kama ni wao ndio wamejipeleka pale mbele. Hawajui kwamba pale mbele wamepeleka na wananchi hawa chini. Hiyo ndio kosa kubwa ambayo kwamba iko, manake mtu anapofika pale mbele, ukishakuwa minister, ukishakuwa assistant minister, ukishakuwa governor, unaona kwamba labda pengine wewe mwenyewe binafsi ulijipeleka mbele, kusahau ya kwamba mpaka kufika kwenye kiti hicho ni watu ambao kwamba walikusukuma kwa kukupenda, kwa kukutakia mazuri, kwenda kuwahudumia, ndio kafika kwenye cheo kile. Lakini sisi Wakenya tunapofika kwenye cheo chochote, hasa cha unaanza kujisifu, wajiona kwamba wewe peke yako ndio unaweza, kusahau ya kwamba kwanza nguvu zile Mwenyezi Mungu amekupa nguvu. Jambo lingine, Mungu ndiye amejalia akakulinda wewe ukafika kwenye cheo hicho. Lakini mwanadamu, sisi viongozi wetu wa Kenya usahau. Hata umsahau Mungu kabisa, usijue Mungu ni nani. Unaona? Kwa hivyo hili linasababisha nchi yetu ya Kenya kurudi nyuma, kwa sababu hawawatambui wale vijana, wale watu walioko chini, wale wanyanyamba kwamba waliwachagua kutoka hapa chini kuwafikisha pale mbele, hawatambui. Wao wanangoja tu siku zile za mwisho, siku za matanga, wapi wakati kisiasa ndio warudi kuwapatia shilingi 100 200 hivi. Lakini hiyo ndio kitu kikubwa ambacho kama kinasababisha nchi yetu ya Kenya inarudi nyuma, na mataifa yote inatazama Kenya. Je, kule background nyuma Kenya kwa watu wake inawapelekaje? Vijana ndio wanalia, inatambulikana. Wakina wazee wetu ndio wamelia, wamama wazee wanalia kwa juu ya watoto yao, juu ya maafa ambayo inatokezea. Unaona? Vitu kama hivi vimesababisha mataifa kuangalia Kenya hii, je, mbona kuna tendea vitu kwa watu wenye wako na msimamo mzuri? Je, tukiweka mbele wanaweza kuongoza nchi zingine? Kitu kama hiyo.
Naam. Jambo la msingi sana kuweza kuona kwamba linazingatiwa pakubwa, manake ulivyosema kwamba kama taifa kila kitu kinachoendelea na kinafika katika ramani ya dunia kinachukua nafasi kubwa sana, na pengine kuna mambo ambayo yanaendelea tuone kama ni madogo kwetu, lakini si madogo katika mataifa mengine, yanachunguzwa pakubwa.
No. Kabisa kabisa. Kabisa. Kabisa.
Na tukizungumza kuhusu hilo swala, tunaangalia viongozi wetu wakiwa ni watu ambao baada ya siasa tunaingia kwenye siasa.
No.
Nimewasikia viongozi wengi wa kidini wakizungumza kuhusu hii swala la siasa za mapema, kwamba tumekuwa kwenye siasa 2022, tumeingia 2023, 2024, sasa tuko 2025.
No.
Na bado kuna miradi ya maendeleo ambayo haijakamilishwa. Bado kuna mengi ambayo Wakenya wanatarajia kwamba yaweze kutekelezwa, lakini tunaona kwamba asilimia kubwa ya viongozi tayari washaingia katika ile siasa ya mwaka 2027. Kwa hivyo Wakenya wanajiuliza maswali kwamba mbona tukiwapa nafasi hawa viongozi wetu badala ya kuweza kutuhudumia moja kwa moja wanakuwa ni watu ambao siasa baada ya siasa, kwamba hakuna vitu vinatekelezwa hapa kwenye ground.
Kwa hakika, kwanza kabisa inatakana ile rasilimali ya Kenya isaidie wa Kenya, rasilimali ya Kenya. Kwa mfano, mbunge au minister fulani ana pesa fulani, inatakana asaidie watu wa chini, lakini sasa anatumia staili hiyo. Hii pesa hii ni wananchi, inatakana iendee kwa kila hali. Kile utapata yule wale viongozi wanatumia kama hiyo pesa kufikisha kwa wananchi, anafikisha pesa ile kisiasa. Unaona? Anafikisha pesa ile aende mahali fulani, apige sauti wananchi wajae, awapatie kitu. Unaona? Which means wananchi wa Kenya hawapati haki zao kulingamana na sheria ya Kenya. Wanapata pesa zao kulingamana na midomo au siasa au ubabe wa nguvu. Kwa hivyo wale ambao kwamba ni watu wa chini kwa hakika hawafaidiki kabisa. Kwa hivyo siasa zetu za Kenya, mtu utafuta pesa nyingi akakusanya, akaongoja watu wenye waende kwenye matanga, taazia, au watu waende kwenye viwanda vya siasa, ndio mtu apate shilingi 100, 200, shilingi 50. Kwa hiyo utapata kwamba rasilimali ya Kenya haisaidii wale watu wa chini ambao kwamba hawana nguvu, mbali inasaidia wale ambao kwamba ni wana nguvu, wale ambao kwamba walevi. Unaona? Manake mtu aenda kwa mwanasiasa kujisifu, kutoa nguvu ili ndio aweke mkono pesa apatiwe yeye. Akishapatiwa mwenye nguvu ile, wale wa chini itabidi wapigane. Unaona? Kwa hivyo imekuwa viongozi wetu wanachangia Wakenya kukosana. Viongozi wetu ambao kwamba wako juu wanachangia Wakenya mandugu na mandugu kupitana kwa sababu ya pesa ambazo kwamba wanaleta kidogo kidogo hizi chini hapa hivi, kuwakosesha wale amani. Na kulingana na uchumi ulivyo, uchumi wetu wa Kenya, tungekuwa tunapigania, wangekuwa wanapigania nchi yetu ya Kenya, napigania uchumi kuusongesha juu ili huyu mwanadamu wa chini aweze kupata riziki yake kwa njia ya utaratibu, ingekuwa uzuri. Lakini kwa sababu ya uchumi hakuna pesa kwa watu. Hasa mtu anangoja penye siasa iko, haendi kwa sababu ya kusupport ile siasa, pana, anaenda kwa sababu mwanasiasa yule atakuwa amekuja na kitu fulani, ili akishamaliza tutasema ni wewe, ni wewe, alafu ataweka kibunda pale, tutapigana tu, mwenye nguvu achukue, wengine waumie, warudi hospitalini kuumiza familia yao. Kwa hivyo viongozi wetu wa Kenya kwa hakika bado hawajafikiria kuimarisha watu wa chini, kuimarisha maendeleo, industries.
Hizi ndio vitu vya kwanza ambavyo kwamba rais wetu, haswa rais wetu Rais William Ruto, wakati wa kampeni aliagiza maindustry kufunguliwa, viwanda mbalimbali kufunguliwa. Unaona? Alitupatia ahadi na matumaini makubwa ya kwamba nyinyi watu wa chini, kwa hakika tunapokwenda chini, kwa sababu mimi nimetoka chini na grupu yangu ambayo tufanye kampeni wote watu wa chini, tutahakikisha kwamba tumewanufaisha nyinyi watu ambao kwamba mnatoka chini. Lakini tunaona vitu tofauti. Hasa hatujui ni wale ambao kwamba wako juu kule ndio wanafunga break, zile pesa ziziwezi kuwafikia wale watu wa chini. Labda pengine rais ana mawazo mazuri kwa Wakenya wake, pengine ana liwazo mzuri, lakini sasa zile sente zinapopeanwa, kwa hakika pesa zile hazifiki kwa mwananchi wa kawaida kama kawaida. Unaona? Kwa hivyo Kenya yetu, viongozi wetu bado wako chini kwa mambo ya ubinafsi, wako chini kwa sababu ya mambo ya ubinafsi. Inafanya viongozi wetu wanakuwa wapi? Wanakuwa chini. Hawana fikra ya kusema kwamba mwaka huu, miaka 5 za rais hizi, nataka tuache Kenya kama watu wameona matunda ya rais wetu. Hawataki hiyo. Kwa hivyo unapata kwamba viongozi walioko chini, wale ambao kwamba pamoja na rais, wao ndio wanafanya sifa za rais kuharibika.
Naam. Ukizungumza hilo pia linatupatia picha ya vijana wetu. Maanake tumezungumza kuhusu mambo ya vijana kukosa ajira na kadhalika, na tumeshuhudia mara si moja kwamba unakuta kwamba hawa viongozi wetu ambao wapo wanaenda katika hafla fulani, kama tulivyosema hafla za matanga, palipo na changisho, na mara nyingi huwa wanaandamana na vikundi vya wafuasi, kila mwanasiasa na wafuasi wake.
Naam. Naam. Naam.
Lakini tunashuhudia kwamba hawa wafuasi wanafika mahali ambapo tunasema kwamba wana misbehave, kwamba waenda pale katika boma ambalo lina mazishi, mtu anafaa kusindikishwa kwa njia ya heshima kwa sababu ya safari yake ya mwisho, lakini vurugu zinatokea pale, watu wanapigana, watu wanaharibu mali katika boma za wenyewe.
Naam.
Kisa na maana, kuna wafuasi ambao wanasupport mwanasiasa fulani, kuna wafuasi ambao wanasupport mwanasiasa mwingine ambao wamekuja kwenye hafla za matanga. Sijui hawa viongozi wetu ambao tunawaruhusu wanahudhuria hafla za matanga, changisho na hata kanisani, tunafaa kuwapa wewe kama imamu unasema kwamba wanafaa kupewa mwelekeo upi ili tusiweze kushuhudia mambo kama haya?
Kwa hakika, kwa mfano juzi nimekuwa kule Miasi kwenye matanzia fulani pale Lukoye, na tukawa na fikra ya kwamba hata sisi tukitaka vizuri labda pengine, kwa sababu pia tuna punish yule marehemu ambaye kama amefariki. Kwa sababu inakuwa pale tumeenda pale, yule marehemu amefariki, labda yuko kwenye sanduku, watu hamjali, watu wote wameweka marehemu yuko pale kivyake, amekaa kwa sanduku, hakuna mtu anamshughulikia. Watu wote wako kwa mambo ya kusikiza siasa, wanamsikiza mwanasiasa yule ambaye kwamba yuko na noti. Hata kama una usemi mgani mzuri, kama hauna noti wewe pale chini hautasikizwa na utatandikwa. Sasa pale imekuwa ni ushabiki wa pesa, ushabiki wa nani amekuja na pesa kwenye ground. Unaona? Kwa hivyo kwa hakika matanga zetu sisi, ndio unaona sisi mara nyingi sana Uislamu sheria yetu imetuambia anapofariki mtu basi fanyeni haraka kumpeleka. Maana Mungu amemtaka wakati ule. Mungu hakutaka mtu apate punishment kuona vituko vinaendelea. Maana wale watu ambao wamefariki, sisi Waislamu tunaamini kwamba bado roho wanaona. Roho tu imeenda, lakini yale ambayo yanatendeka katika ulimwengu, ile punishment mnampatia yule marehemu anaona. Sasa nyinyi, mtu amefariki kwanza, amepeleka kwa mochari, ameketi, amedungwa masindano, amekauka. Kisha badala ya mfanye haraka tumzike, tumeweka pale kwa masanduku, watu wako kwa mambo ya siasa, na siasa ile hasa wanapatia pia mwenye boma ile, wanampatia matumaini ya kwamba yani utapata pesa. Sasa pia mwenye amefiwa anasahau maiti wake, anasahau yule marehemu ambaye amefariki huko kwa kuongoja uheshimiwa ampatie pesa ya kufariji familia zake. Unaona? Kwa hivyo kwa hakika matanga zetu tunazipeleka visivyo. Inatakana matanga watu kishakuwa na matanga ni mahali pa huzuni, taazia, kumtaazia yule mtu ambaye kwamba amefariki. Kwa hivyo unapata sisi takana mara nyingi mtu anapofariki tufanye program ikuwe ya hali ya juu. Tuzike yule marehemu. Tukishazika yule marehemu, kama tunataka siasa, siasa ikuje baada ya kumzika yule marehemu, itakuwa pengine ni aula. Lakini pia pamoja na hiyo ni mahali pa huzuni. Kwa nini mwanasiasa aende kufanyia pale siasa mahali pa huzuni? Haifai. Kwa hivyo ni sisi viongozi wa dini, kuweka mipaka ya kwamba mtu anapofariki, kaka umeleta ile taazia ya kupeleka pole, wefikisha pale, tuma mtu wako aweke pale. Unaona, hata pia hata kutangaza pia zingine haifai. Wewe mpeleka kule, peleka, fikisha. Hasa fikisha kwa yule mwenye amefiwa. Kama ni mama, muone mama mwenyewe, mpatie pole yako.
Kila siku wachukua pesa nyingi mnaweka pale kwa masahani. Pesa hizi wale wenye wamefiwa pia pesa zingine pia hawapati. Unapata pesa zote zimechukuliwa, wale wenye wamesimama imetengeneza komiti kubwa. Kamati kubwa imetengeneza, wao ndio wakubwa kubwa ugawane hizi pesa hizi. Unapata zile bomba kwamba limefiwa, wanawacha kama kwa hahe hohe. Na wageni bado wanakuja, unaona? Kwa hivyo sisi viongozi wa kidini ndio tuwe na mtindo wa msimamo wa vitabu vyetu. Qur'ani inasemaje mambo ya mazishi? Biblia inasemaje mambo ya mazishi? Tufuate utaratibu ule. Kwa sababu sisi pia usubaishwa, sisi maimamu pia usubaishwa. Atakuja pale mkubwa, yeye imamu namna gani atakupea 10,000 yako 10 ama 5,000 hivi, utanyamaza kimya. Hautasema la haki pale. Mtu akishapata mkimaliza kusoma pale, wananchi wamekuja pale wote, nitakana wasikize neno la Mungu. Katika wale wasikize neno la Mungu kwamba mauti yapo, na mauti haiongojei uzee wala ujana. Unaona mambo kama tuhamasishe watu kujua mambo ya mauti. Lakini sasa badala hiyo tena tuko kwa mauti tena pale pale, watu wengine ambao kuja pale kisiasa wanakufia pale. Unaona watu wanakufa tu, dugana makiso, kapigana mamkwaji. Kwa sababu ya nini? Ya mwanasiasa yule. Kwa hivyo sisi watu wa dini tufanyeni bidii, tuwekeni mipaka, tusifungue nafasi hizi. Unaona? Mara kwanza sisi Waislamu kwa kweli, mara kwanza kwa tukubali kabisa. Tumeweza kuzika, tuweka time yetu mara moja, tunatoa mawaidha, tunahamasisha watu mambo kumjua Mungu na kuelewa mauti. Kwa tukishamaliza namna hiyo, moja kwa moja kama ni kwa msikiti, tunapeleka kwa msikiti, tunafanya maombi, tunamzika. Kwa sababu yanataka tumwesie time. Mungu tu pia anahitajika kwa Mungu. Anahitajika kwa Mungu aende kule. Sasa kuna vitu pia pale makaburini kuna malaika wa fulani anamngojea. Sisi waamini namna hiyo kwamba huyu mtu ambaye amefariki pia kuna malaika wa Mungu anamngojea pale kaburini. Ile tena ni dunia nyingine tofauti. Hatumtoe katika dunia, ameshatoka wakati roho inapotoka, huyu mtu ameshatoka katika mambo ya ulimwengu. Hasa msimkalishe tena, pelekeni penye kana aende. Lakini sisi viongozi wa dini ndio haswa kabisa tulichangia mambo haya kwenye matanga zetu. Kwa sababu zamani ilikuwa kuna mambo haya, wazee walikuwa na restriction, wale mapisho kwa zamani, maimamu wa zamani walikuwa sikubali mambo kama haya, lakini sisi kwa sababu ya tamaa ya tumbo zetu tunasahau ibada, tumeingia kwenye siasa. Kwa hivyo tusimamisheni ibada ya matanga vile inavyotakikana. Sisi viongozi wa dini tusiingie ndani ya siasa. Hiyo ndio ujumbe mkuu ambao kama tufahamishe sisi viongozi wa kidini.
Naam. Kwa hilo swala hilo hilo umesema vizuri kwamba viongozi wa kidini wanafaa kuweka utaratibu fulani, kuwa na mipaka kwamba hapa ni kwa mazishi, isalie mazishi.
Naam.
Kama umekuja na mchango wako kama mwanasiasa unaruhusiwa, lakini tusipige siasa kwa kusema kwamba tumeleta mchango.
Kabisa.
Na vijana pia hao, imamu, unajua kwamba unaweza kuzungumza na vijana wetu. Manake mara nyingi unakuta kwamba huyu mwanasiasa ndio amekuja, lakini wanaoleta vurugu wanakuwa ni vijana.
Naam.
Hao ndio wanakuja wakiwa wamebebana bebana bebana na zile silaha kidogo kidogo, kukuja kutotulia pale kwenye matanga, wanapiga kelele, ni hawa vijana wetu. Pengine nini kinawasukuma sasa?
Kwa hakika vijana wetu wazuri sana. Mimi haswa tena hapa Bungoma yote, au vijana wote wote Bungoma, vijana wote wa Kiislamu, wa Kikristo, wote wananipenda. Kwa sababu gani? Mimi wanawashauri kihekima, kuzungumza nao kihekima. Lakini sasa hawa vijana hawezi kutoka bure bure. Vijana hawa huitwa na watu fulani, maagent wa mheshimiwa fulani. Kuna maagent wa mheshimiwa fulani, sema jamani, leo bwana mheshimiwa fulani anakuja, anaenda mahali fulani, sema tupe yetu. Mheshimiwa anasema, wao wanasema hapana, tutawapatia, lakini baada ya nini mfanye kitu fulani. Unaona? Sasa vijana wale ni kwa sababu ya hali ilivyo, na umeona noti iko pale. Sasa kwa sababu ya njaa ambayo wako nayo, hawana makazi, kazi hakuna, wameketi pale wameduara. Unaona, wanataka pia burudiko, wavae vizuri. Sasa inabidi mtu anakuambia anaenda kupatia 500, 1000. Unaona? Hasa vijana wale viongozi ndio sababisha vijana wetu wakawa na mambo kama haya. Lakini vijana wetu wazuri. Kwanza vijana wa Kenya ni wazuri zaidi kuliko nchi zingine. Unaona? Lakini sisi viongozi ndio waingiza kwenye yale matatizo. Tukawapatia pesa, tukawapeleka kwenye ulevi, tukawapatia vileo, tukawapatia vitu vya kuvuta hivi, mabangi, hashishi. Hasa wanapokuwa wamevuta sasa wasi wao. Hasa shetani ni mingia kwa wao. Kwa hivyo shetani anapoingia kwa yule mtu ule, hasa atafanya jambo lolote. Kwa hivyo unapoona mtu anaenda kupigana mahali penye watu wako anapigana, kijana anapigana ametoa jasho, huwa si yeye. Huwa ni zile vitu ambazo amepatiwa kuvitumia vimemfanya mtu amekuwa kama shetani. Lakini mtu ambaye kwamba yuko bisoba, yuko na akili yake mzuri, hawezi akafanya msukosuko wote ama balaa yote ama mfurugano yote kwenye matanga. Kwa hivyo hawa vijana wetu huharibiwa na viongozi wetu.
Kwa hivyo sisi tunatoa wasia kwa vijana wetu, mjue kwamba nyinyi vijana ni watu muhimu zaidi katika umma. Sisi tuseme madhehebu zote za kidini hutegemea vijana. Kwenye makaburi kuchimba ni vijana. Ikiwa umelewa mtachimba kaburi, kubeba jeneza hii, sisi kwa mfano sisi Waislamu hubeba kutoka mjini tukapeleka pale makaburini. Tunahitaji vijana. Vijana ambao wako na utulivu, wamejua kama mwenzetu amefariki, wanakuwa na huzuni. Kwa vijana ni watu muhimu katika nchi yetu ya kimataifa. Kwa hivyo mimi naomba wale viongozi, badala kupatia vijana hawa, tafuta kama vijana 10 10 10 10, wapatie kama 50,000, fanyeni kitu fulani. Patia 50,000, patia 100,000, waulize mweze kufanya nini. Unaona? Kuna vijana walikuwa pale mjini wanaitwa vijana kutoka Kubonda zako. Wako pale mjini. Ni vijana wazuri, lakini sasa pale wale vijana wana maarifa ya kuchoma hizi mishikaki hizi, piga kahawa pale, unaona? Sasa vijana kama wana maarifa kile hawana chanzo cha kuanzia. Sasa kama mheshimiwa mzuri, naenda kwa vijana pale, waulize nyinyi mweze kufanya kazi gani? Capital gani tukapatia mkaendelesha? Wapatie pesa na kuambia katika kila pesa hii kila siku bakisha kama ni shilingi 200 mnaweka mahali. Unaona? Lakini viongozi wetu hawana fikira hiyo. Yeye viongozi wanataka kuwa kwa security. Hawa vijana wa mguide. Kwa kumguide ile siku mguide atakuwa kupiga na maana yake sasa ile security vijana wanafanya ni kufanya mtu mwingine tena sikuje fanya pale siasa. Unaona? Yaani huyu mheshimiwa ambaye amekuja hataki mwingine akuje, anataka ili asifike. Hata kishafika pale ndio vijana sasa pale wanalishwa vitu fulani fulani, alafu vijana wale watu ndio wanaharibu vijana. Sio vijana. Vijana najua mambo ya dini, kwenda kanisani, vijana wanapiga zile manyimbo zile, kwenda msikitini, tunawahitajia vijana kubeba jeneza, kufanya maombi, dua pamoja. Hizi mimi pale mjini nimetrain vijana kadhaa kumuosha maiti wanajua, unaona? Kutengeneza ile sanda ile kumkafini maiti, vijana wanajua, unaona? Vijana sio wabaya. Sisi viongozi ndio waharibu vijana wetu. Kwa hivyo na mimi nasema vijana wetu, jamani, rekebikeni. Kwa sababu nini? Tunawahitaji mbele nyinyi mje muwe viongozi. Mkikuwa viongozi akatuone kama tunatizama kutoka chini, huyu kijana fulani alikuwa vipi? Kijana fulani alikuwa vipi? Vile vile pia wazazi. Wazazi wengine pia huchangia vijana wao kuharibika, maana wewe umezaa mtoto tena umeogopa mtoto. Wewe umezaa mtoto tena unaogopa nani? Mtoto wako. Mtoto anakuja, amekuja na manywele, marasta. Amebeba vitu kama mwanamke. Wewe mzee hausemi kitu, umeangalia TV. Unaona? Sasa vitu kama sisi wazee pia tumeregea. Hatuna hekima ya kuzungumza na watoto wetu. Unaona? Katika vitabu tumwambia na Mwenyezi Mungu kwanza watoto tuwalee kitabia kidini. Tulee watoto wetu kutoka na tabia kutoka chini. Miaka 7 anza kufundisha mtoto akajue Mungu. Sisi tumeacha watoto wanapokwenda kwa shule, especially boarding schools. Mtoto kutoka kule amebadilika, mtoto ambaye umezaa amebadilika. Hausemi kitu, umenyamaza. Sasa sisi wazazi pia tunachangia watoto wetu kuwa sampuli mambo ya ulevi.
Naam. Kwa hivyo society imeregea kabisa.
Imeregea kabisa.
Hawana ule msimamo, mambo ya maadili hayapo, vijana wetu hawaambiwi ukweli.
Hawaambii ukweli.
Na pia wakati mwingine wale viongozi wetu, ile umesema kwamba anachukua vijana kwamba hawa ni bodyguard wangu, insecurity, kwamba nikienda mahali wako pamoja na mimi.
Ni ndio. Security.
Na wakati mwingine umesema vizuri kwamba wanahakikisha kwamba kitu ambacho wanakitumia kinawatoa katika ile sense kabisa.
Ile binadamu ule.
Kwa hivyo binadamu, kwa hivyo kijana hata akimzomea kiongozi, akipiga kelele, haoni kama kuna issue.
Sasa wasi yeye kabisa.
Unajua, unasema vizuri Imamu, kwa sababu hawa vijana tunawategemea siku za kesho, ndio viongozi tunawaangalia, ndio tunaangalia kwamba tukiwa na kijana leo, sisi tukizeeka atatushika mkono na kutuweka mahali fulani.
Kabisa. Kabisa.
Na umesema kwamba ukosefu wa ajira pia unakuwa ni swala kubwa ambalo linamfanya kijana ajikute ameingia katika sehemu ambayo si sawa.
Naam.
Nashukuru kwa sababu sasa hawa vijana pia wamejitokeza. Kuna wakati tumeona mwaka uliopita walijitokeza wakasimama wakataka nafasi za uongozi, lakini hawajapewa pengine ile nafasi kikamilifu. Na pia imechangia kuona kwamba kuna baadhi ya viongozi ambao sasa wamekuja na kujaribu kuona kwamba wanataka kuwasaidia, lakini kikweli hawawasaidii. Wageuza kuwa ni watu ambao wanatumia katika njia ambayo haifai.
Kwa hakika mimi ningeomba viongozi wetu ya kwamba hawa vijana wana maoni, kwa sababu wao saizi katika elimu ya kisasa, elimu ambayo kwamba sisi hatukusoma zamani, miaka za 80, miaka za ngapi hatukusoma elimu hiyo. Kile alhamdulillah, tushukuru Mungu, vijana wamekuja na teknolojia ya mambo ya wiring. Vijana wana ujuzi kweli kweli, tena wamesoma elimu ya udaktari wako nayo.
Hawa vijana wengi unaona barabarani hawa mami ni vijana ambao kwamba wamesoma. Sasa kwa sababu elimu nyingi wamesoma pia na haifanyi kazi. Unaona? Elimu nyingi wamesoma na ile elimu haifanyi kazi. Kwa hivyo sasa unapata elimu kwa sababu mtu amekaa idle. Unaona? Mtu amekaa idle. Sasa viongozi wetu kwa hakika wajaribu sana kusaidia vijana hawa. Kwa sababu vijana wana maoni. Na tumeona juzi kwa masekunde tu kidogo unaona vile Kenya ilivyokuwa. Hiyo ni akili. Hiyo ni akili ya usomi. Kwa sababu bila usomi wa kidunia hawa vijana hawezi kufika pale. Lakini hawa vijana, which means ni vijana ambao wanaona mbele na wanaweza kufanya jambo. Kisha jambo lingine pia ningerudisha nyuma kidogo dadangu, ni kwamba wakati kwa mfano tunaona wakati ule wakati wa Kenyatta, sisi tukikulia chini kama tutakuwa tukikua tukapata, ilikuwa zamani ukitaka kuchukua wanajeshi wakichukuliwa au maskari, especially wale maskari gereza, unaona walikuwa watu fulani wanachaguliwa kutembea katika mtaa kuangalia mtu gani kwamba vijana ambao wanachapa chini miguu, wanacheza mpira hapa chini, wanapigana pigana hapa chini, wanachukuliwa wanaingizwa kwenye jeshi.
Naam.
Unaona zamani ndio sababu walipigania ukoloni. Watu kama hao hawako watu wamesoma degree, lakini hao ndio walipigania nini? Ukoloni tukapata, kwa sababu ilikuwa mtu akaona mtu mwenye nguvu anasema yukuja kwa jeshi. Anambia mzee nipe mtu wako kwa jeshi. Unaona? Hii njia kama hii tungekuwa tunatumia kijeshi. Kijeshi itakana usomi. Huko wanajeshi kwa askari ni kitu kubwa inatakana wewe kulinda nchi yako. Kwa hivyo itakana sana usomi sana. Kwa hivyo ingekuwa vijana kama hao pia vile vile wanaenda katika mtaa. Wanaangalia vijana gani ambao kwamba wana fujo fujo. Wanachukuliwa wanaingiza kwenye jeshi, wanaingiza kwenye askari. Unaona? Tungekuwa tumepunguza kitu kikubwa zaidi. Mambo ya mpira. Mpira siku hizi imekuwa pia ni mambo ya kuungana, watu wanaungana. Kuna vijana mtaani ambao wanajua kucheza mpira zao vizuri sana. Tennis zote wanajua. Lakini sasa mwenye kwenda mbele pale yule ambaye kwamba ana umaarufu na mtu fulani. Unaona? Lakini zamani ilikuwa unaingia katika mitaani. Wale watu wanacheza lifundo, mkosa wanasema lifundo. Wanaenda pale wanachukua ambao wanacheza kitu hiyo, wanachukua vijana wanaingiza kwenye Rivertex poster, unaona? Mimi nimeona vijana kadhaa wameandikwa kwa mambo ya kwa sababu ya mpira. Wameandikwa kwenye mashirika kubwa kubwa kwa sababu ya mpira, kucheza mpira. Kwa hivyo vijana wako wenye vipawa, lakini vipawa vyao haviangaliwi. Unaona? Kwa hivyo tungependa serikali yetu, especially counts kuna section inaitwa sports. Unaona? Hii ofisi ya governor kwa mambo ya sports ichukue mtu ambaye kama mtu wa sport kwanza. Kama ni sisi au CS, unaona? Au minister ambaye anasimamia section ile achukue mtu wa sports. So that hao watu wa sports hao hata mimi naona kama kwetu kabila nyingine mwenye juu makabila za hapa. So that akitembea anaona watu fulani ambao wanacheza, wale vijana wachukuliwe, waanze kufanyia training wakipatiwa kitu. Unaona? Kwa hivyo mimi naamini kwamba nchi yetu ya Kenya ina uwezo wa kurekebisha vijana, lakini hawataki, wanataka wao vijana waharibike kule ili waweze kuwatumia kuharibu.
Naam.
Naam.
Asante. Jambo la msingi hilo kwamba tuangalie, tungekuwa tunawakuza vijana wetu, tunaangalia ni wapi wana uwezo mkubwa wa kusaidia katika taifa na tunaweka pale kuliko kuwaachilia achilia alafu kuwalaumu baadaye.
Naam. Kabisa. Bali.
Pengine tu tukimaliza tu ushauri wako Imamu, kwa sababu wewe ni kiongozi wa kidini, uko hapa unawakilisha muungano mkubwa sana wa kidini katika eneo la Magharibi, katika kaunti yetu ya Bungoma na hata katika taifa letu la Kenya.
Naam. Naam. Naam.
Unasema vipi kwa viongozi wetu?
Kwa hakika nasema viongozi wale katika wanasema drawing waone kwamba makosa yao watirekebisha vipi. Wajue kwamba wamepeleka pale na wananchi. Na wale wananchi ambao wamepeleka pale wamepeleka kwa ajili ya kuwatumikia. Kwa viongozi wote wote warudi manyumbani. Warudi katika ground, mahali penye walichaguliwa, wazungumze na watu wao kwao, wasikie kwamba wale watu katika counties, sub counties, wawasikize wanataka nini. Kisha kufika pale wafanye implementation kwa vitendo. Unaona? Hiyo itasaidia nje. Lakini tunapata watu wanaenda kule nje, mtu amekaa nje. Kama mbunge yuko kule nje tena kwa hewa tu. Unaona? Hasa vijana pia siku hizi na wabunge wachunge, kwa sababu vijana pia nao wameshawasoma. Sasa ukikaa kule nje ukirudi itabidi akuvamie tu. Unaona? Wabunge wenyewe wanaita vijana kuwavamia. Watu ambao wako katika maofisi kubwa kubwa. Kwa sababu wao wanakaa nje sana muda mrefu. Hasa anaporudi baada ya kuja na maendeleo, anakuja na mambo ya kutafuta group fulani, mbunge ahongani ili wasimuingilie. Unaona? Sasa which means mbunge huyu ana kipote fulani cha watu, cha vijana ambayo anawahonga na kuangalia sikio. Lakini wengine wote ambao wamepiga kura ni watu wengi. Watu kama milioni 3 wamepigia kura.
Alafu unachukua watu kama 1,000 ndio watu wako, wengine umewacha wapi? Kwa hivyo naomba wabunge wetu, viongozi wetu, hata rais wetu, turudini nyuma penye tumetoka, ili nchi yetu ipate kustawi. Sababu Kenya ni nchi ambayo kwamba ni nchi ya hali ya juu, ambayo kwamba iko na madini mbalimbali. Haya madini tungekuwa tumeingia kila siku tumepatia vijana machuma, machine gun na kutafuta riziki ya watu. Kenya ilikuwa hali ya juu. Tu ni China, China wanatumia machine gun na vijana kuwapatia, na vijana wanainuka wako hali ya juu, hakuna mtu anasumbua mwingine, hakuna jambazi, hakuna nini, kwa sababu mtu ana kipato chake. Vile vile pia ningependa kueleza kwamba vijana zetu wa Kiislamu sasa hivi tuko katika mwezi wa Rajab, mwezi ambao kwamba sisi Waislamu tunakaribia mwezi wa Ramadhani. Kwa hivyo mwezi huu ni mwezi wa kupita, kujipinda, usifanye mabaya, uzidishe ibada. Wakati wa kuzidisha ibada ili kujitayarisha kupokea mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwa hivyo naomba vijana wetu wale ambao wanapiga mgoga, wanapiga hizo masigara, mabigiji, wasichana bado vijana siku hizi wako na mzigo. Yaani vijana wako na mzigo, yani kuna mzigo, mtu ameshika mzigo namna hii, lakini sasa vitu chafu chafu pia ameshika achwala, ameshika nini. Yaani hizo ndio raha yao. Yaani unapata kama mtu mkubwa bwana kuna hizo vitu ana makaratasi. Ambaye mtu makaratasi namna hii na vitu vya maglasi, machupa, unaona? Vitu vya kuharibu akili yao. Tuachane hizo vitu hizo. Tuachane akili yetu, akili iko soba, safisheni akili yenu ili Ramadhani inapokuja ipate kama akili iko sawa ili muweze kufunga. Kwa hakika hiyo ndio jambo kubwa kabisa, kwa sababu tujue kwamba pia yale ambayo tunafanya yote kuna mauti nyuma yetu. Hata viongozi wakubwa wajue kwamba kuna mauti, wasione kwamba ni wafalme ati wataishi tu hivyo, hapana. Tukumbuke kwamba kuna mauti na mauti iko nyuma yetu. Kwa hivyo tumtambueni Mungu ambaye ndiye mwokozi wetu.
Naam.
Hiyo ndio ningependa kusihi vijana zetu, inshallah wawachane mambo mabaya, washikamane ibada ya Mungu ndio watafika mbele.
Asante sana Imam.
Shukrani.
Nashukuru sana mtazamaji, tumekuwa kwenye awamu ya pili Westv Staftahi, awamu ambaye huwa tunahusisha usemi wa viongozi wa kidini katika masuala ya taifa, na leo tumekuwa na Imamu Hamisi Hussein.
Ambwere Hussein Ambwere.
Asante, asante sana kuja katika studio zetu, na tunakuwa naye si mara moja, tunakuwa naye mara kadhaa kwa sababu ya kupata ushauri wa kidini katika masuala ya taifa, na umemsikia namna alivyozungumza. Ni swala la kuona kwamba tunaliangalia tena, tunashirikiana sisi sote kama Wakenya, kuanzia kwa Mkenya wa chini, wewe kama kijana, wewe kama kiongozi, na uongozi wa serikali za kaunti na uongozi wa serikali kuu kushirikiana kuona kwamba yale ambayo hayafai kufanyika basi hayafanyiki. Na wewe kama kiongozi ulipewa nafasi na wapiga kura uwakilishe kikamilifu. Hakikisha kwamba miradi inaendelezwa, hakikisha kwamba unasikia sauti ya uwakilishi katika ngazi ambayo unawakilisha, ili taifa lisonge mbele na kupiga hatua. Ama sivyo, Imamu?
Ndio hivyo mimi. Na pia jina langu maarufu zaidi ni hapo mtaa nita Mufti au Mwalimu Isa.
Aha, Mufti.
Mufti au Mwalimu Isa. Kwa hivyo mkuta mtani jina Mufti pale chini kwa alhamdulillah nimeenea, na sio la kujibadika mbali, tulikuwa kule Nairobi tukachagua ule mufti wetu wa Kenya mzima.
Asante. Kwa hivyo tutakuwa tunatumia Mufti.
Kwa hivyo nikachagua kuja kwa kitu pande ya Bungoma. Kwa hivyo ni jina yote sawa tu.
Hebu ngoma. Kwa hivyo mimi nakuwa nakuita Mufti. Hilo ni rahisi, siwezi nikasahau.
Lakini na mamangu alipenda sana Isa.
Ehe.
Na babangu akaweka Hussein. Sasa yote inafanya kazi.
Inafanya kazi. Asante, mimi nashukuru sana.
Amin.
Tunapomaliza nimtakie mgeni wangu siku njema, tukipisha awamu nyingine ya tatu ya West TV Staftahi itakuwa ni The Morning Scoop. Sisi hadi Jumanne ijayo, panapo majaliwa tutakuwepo tena hapa kuweza kujadili masuala ya hali ya taifa. Mimi naitwa Winnie Wanyonyi, mgeni wetu ulivyomsikia ni na mwelekezi wetu ni Kelvin Kibet.
Hussein Ambwere Hamis Jaidi.